Sawa, kwa majina Sterling. Nataka kuongelea huyu director Job Okwoba. Saa hii mmeanza kuanza kututengenezea vipindi za kutuambia ati huyu mzee alipatikana Kitengela na mwanamke wa 43 years, 45 years. Na huyo mwanamke jana ndio walimshikia bado kule Kitengela. Mimi nataka kusema hivi. Jirongo aliuliwa, wakasema walipata kwa gari nini kibeti ya mwanamke. Huyu wanasema alikuwa na mwanamke. Wimbo yenye imebaki Kenya, mtu akiuliwa ni mwanamke. Hiyo ni kitu yenye tumezoea na ni kitu yenye iko. Sasa huyu mzee mwenye for 23 years, 83 years alikuwa amepatikana aje na mwanamke kule nini Kitengela, ndio mkuje mtuambie sasa ati Okwoba alikuwa na mwanamke alipatikana kule Kitengela na huyo mwanamke. Hii ni story yenye walitengeneza, serikali imetengeneza. Na hii story walijua vizuri itajulikana ni nani ameua Okwoba, director wa Nairobi nini hospital. Ndio akatengeneza kipindi ya kusema ati alipatikana na mwanamke kule nini kule Kitengela. Kwani hatujui ukora wa William Samoei Ruto? Na ule mtu mwenye wameshika tena ni DCI. Ndiye ameambiwa ende ujifanye wewe ulikuwa na huyu mzee. Ndio Wakenya waamini. Mimi siwezi nikaamini. Mimi najua huyo ni mtu wa serikali. Ndiye alilipwa. Hakuja bumbaze wa Kenya. Hakuna kitu ya kutudanganya hapa ati ule mzee alikuwa na mwanamke, alikuwa na mwanamke. Huyo mzee ako 83 years. Raila Amolo Odinga alikuwa 80, 80, 80, 82 I think. Sasa kukuniambia huyu mwanamume alikuwa na time gani ya kuenda kutembea na huyo mwanamke kama si game ya serikali? Sisi tunajua ukweli, si ati tunajua ukweli. Hakuna kitu kingine mnaweza tuficha kutudanganya ati ule mwanamke ati alikuwa girlfriend ya nani Okwoba. Hiyo ni kipindi ya serikali ya William Samoei Ruto. Nani akiuliwa, Msando akiuliwa hapa nini hapa akiuliwa, alikuwa na msichana. Na hiyo kitu ikaenda tu hivyo. Jirongo ndio huyu juzi ikakuwa ni mwanamke. Saa hii wamekuja wanasema ati huyo mwanamke ndio alikuwa na nani? Alikuwa na Okwoba, director wa Nairobi nini hospital. Sasa wanaenda wanapeleka nini vitu zao, evidence zao kule nini Kitengela, wanaanza kutuambia ati walishikia ule mwanamke huko. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani ati tuangalie kitu na macho tuone hii kitu tunaona na macho, alafu tunakuja kupapaswa kufunikwa macho tuseme ni nini? Alafu hao wanawake sijui wanakuanga wapi? Saa ile kiongozi akiuliwa ndio wako ready kulipwa. Wakuja waseme alikuwa boyfriend yake. Mtu 85, 83 na mtu ako nini 45. Mbona ya nani? Ya Raila Amolo Odinga Mungu leta mwanamke. Bwana, serikali ya William Samoei Ruto haiwezi hakuna siku itakuja kutudanganya kitu. Tuamini. Sisi tunajua chanzo na mwisho wa hii maneno yote. Kuanzia Nairobi Hospital mpaka vile mlimshika, mkamweka kwa rumu baridi, mkampiga, mkamalizana naye, hajakaa muda. Ndio ameuliwa. Sasa hivi mnakuja kutuambia alikuwa na mwanamke ati kule nini Kitengela. Huyo mwanamke akashikwa. Hawa ni wanawake wenye serikali imeweka. Kwanza hao wanawake ndio wale wenye Ruto ameweka bending, akishaua mtu anawaweka anasema walikuwa na ule kiongozi. Sasa huyu director wa Nairobi Hospital mtu 83 years ako na mwanamke wa 45 years. Hiyo ni project ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hakuna kitu anafanyanga iende ikuwe succeed. Lazima ikuwe na shida ndani. Hata heri tu mungaje tu tujue ameuliwa kuliko kuanza kutupatia ati mwanamke. Ndio mnaharibungu familia za watu. Sasa bibi yake akaa akijua mzee wangu alikuwa malaya.
Kuuliwa kwake aliuliwa na bibi ya mtu. Na hiyo ni kitu ya serikali inajua vizuri. Huyu mzee alikuwa ananipigania ile hospitali, ile nini Nairobi Hospital. Akamlazimisha asign achukue. Kukataa yenye ilifuatwa ni kumshika na kumtesa. Sasa mliona haijatosha, mkaamua kuua. Baada ya kuua mnakuja kutuambia alipatikana na mwanamke. Hizo secret za serikali. Hakuna siku yenye mtu atakuja kunidanganya kiongozi akikufa kama alikuwa na shida na president ama na mtu yeyote. Hakuna siku atakuja kunidanganya ati mtu mwingine ndiye amemua. Mbona hii last year, mbona huyo director wa Nairobi Hospital hakukufa? Hii mwaka sasa ile unataka kunyang'anya tu juu nini property zake, ukaenda Nairobi Hospital ukataka kunyang'anya kunini, ukamlazimisha sign. Mbona hiyo wakati alikuwa ako hai? Mbona hakukufa kabla uende uchukue hiyo Nairobi nini hospital? Sasa leo hii ndio alikataa. Sasa mkaamua acha tumalizane na yeye. Mkishamalizana na yeye, mnachukua malaya zenu wenye maajiri na government, mnapatiana kwa wale waheshimiwa, mnasema ndio walikuwa na huyo malaya. Hiyo ni propaganda na hiyo ni vitu za Ruto anajua vizuri. Kifo ya ule director. Yaani nani ajui tu William Samoei Ruto tu kutoka M up to Z. Ukitaka kuchukua kitu ya mtu unachukua, unatumia kimabavu ndio uchukue. Na heri sasa ukishachukua uache huyo mtu akiwa salama, tena unamlazimisha unamuua. Ukishaua unakuja unachukua unasema alipatikana na mwanamke. Angalia hii kitu yenye ilifanyika hapa Kware. Mumeua, mkachukua DCI, mkamwambia aseme yeye ndiye aliua, baadaye akatoroka. Na baada ako kazi. Tena mmechukua mwingine ameua, amenini? Mumeua, mmechukua mwingine, mnaweka mnasema ati Okwoba alikuwa na huyu mwanamke. Halafu Wakenya wengine watu wa two term wanasema ati sisi ati kila kitu ikifanyika ati tunalaumu William Samoei Ruto. Mnataka tulaumu nani kama si William Samoei Ruto? Nyinyi wenye mnasema watu wa two term, mkisema tunawekelea Ruto kila kitu, na wauliza kama tunamuwekelea, mnataka tuwekelee nani? Tukianza na hii ya nani? Ya Ogolla, mnataka tulaumu nani? Tukikuja kwa Magoha, mnataka tulaumu nani? Tukikuja kwa Raila Amolo Odinga, mnataka tulaumu nani? Okwoba nyinyi wenyewe wa Kenya wenyewe mnaona vizuri. Si ati ni kitu yenye ilikuwa ijifiche, ni kitu yenye ilikuwa. Afuta tu huyu kuzikwa tu hivi. Hiyo Nairobi Hospital itakuwa imechukuliwa na William Samoei Ruto. Hiyo ndio biashara zenye anafanya. Akunyang'anye na akuue. Akishakuua akupatiane kwa malaya. Waseme huyo mtu alikuwa na malaya. William Samoei Ruto si mtu wa kutetea hata kidogo. Ukitetea William Samoei Ruto ni kama umetetea malaya anajiuza Koinange. Okwoba alikuwa amefanya nini? Hiyo ndio swali inafaa tuulize. Alikuwa amefanya makosa gani? Ndio sasa mpate tu njia ya kumalizana na yeye. Tutaongea hivi vitu, tukiongea watu wanasema sisi ni wabaya. Sisi si wabaya, tunasema ukweli. Kila mtu mwenye ako kwa hii ardhi ako na haki ya kufanya kile kitu anataka. Na kila mtu ako na uhai ya kutembea. William Samoei Ruto hakuna siku atazikwa kwa hewa, kwa hii mchanga. Hakuna saa zingine kuanza kuongea tukisema ati William Samoei Ruto ati tunaogopa tutashikwa, tutafinywa, tutauliwa. Wale wenye anaua ni watu wenye wako na familia. Si hata hawana familia. Watoto wao wanahitaji. Kusema ng'ombe zingine za two term zinaanza kutuambia ati sisi hii serikali inatupeleka mahali. Singapore ni kuua mtu. Maendeleo ya Singapore ni kuua mtu. Ukiongea unafinywa. Mimi kitu yenye iko Wakenya wasikubali kitu inajiita ati mheshimiwa akiuliwa, akiwekwa mwanamke, mwanze kusema aliuliwa na mwanamke. Alikuwa na mwanamke ndiye akauliwa. Hiyo ni kitu yenye inakuanga imeshapangwa na serikali. Na hao watu wanakuanga wamewekwa ready. Na pesa yenye wamelipwa ni mingi.
Wakuje waharibu kila kitu, Wakenya waamini. Hiyo muda yote hatujaisikia, lakini tunasikianga sasa viongozi wamekufa ndio tunasikia, lakini wengine wakikufa unasikia huyo huyo sasa anatengenezewa wili yake mapema. Sasa hii DCI sijui wanafanya investigation gani yenye wanafanya. Sasa mnakuja kufanya investigation za kufuata mtu na huyo mtu already mmeshamwambia enda mahali fulani, hapo sasa ndio tutakuja tukutrack tukupate hapo, tuseme hapo ndio alikuwa na wewe. Hatunaongea wanaona wewe ni mubaya, unaongea wanasema wewe unaongea vibaya, ukiongea wanasema ati utashikwa. Hii ni ukora yenye iko na yenye tunajua inaendelea. Tena mwingine mwenye atakuja tena utasikia the same same. Sasa hata Raphael Tuju waongei, wataki kutuambia kama ako na yeye, lakini akimalizi wakimuua ndio utasikia hata mwanamke. Juu wamejua wanawake ni wale watu wenye wa kuingiza wanaume kwa box, sasa ni wa kutumia, ni kama chombo yenye serikali ilikaa chini ikafikiria, hawa ndio tutakuwa tunatumia, tukimaliza mtu tunasema huyu mtu alikuwa na huyu mtu. Mbona madaktari wa Nairobi Hospital hawajaongea? Hakuna hata mtu mwenye ako kwa board kutoka Nairobi Hospital hajaongea kuhusu kifo ya huyu director. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto ameshawatishia, mkijaribu kusema maneno ni mangapi? Ni matatu. Sasa imebidi mpaka madaktari wameogopa, hawataki kuongea, lakini ukweli tunaijua, wa kweli tunaijua. Mnyang'anyaji na mwenye alikuwa anataka kunyang'anywa. Kitu inasaidia Wakenya, William Ruto hataki kuiona, anataka kuona kama ni yake. Hiyo ndio kitu yenye iko. Akiwa mtu mzuri atengeneze hii nchi, watu wafurahie. Si ati kila siku watu ni kulia lia, kila siku watu kulia, watu wanalia kila siku, hauongei. Ukiongea inaleta shida. Ana William Samoei Ruto, yako nayo imekuwa too much, yako imekuwa too much. Halafu ifike after sasa Okwoba kwenda kuzikwa, ikuwa sasa ndio huyo amekuja ametengenezewa nini, state funeral. Sisi tunasema kama sisi Waluhya, sisi hatutaki state funeral, tutaki kitu kama hiyo. Hiyo si nguo yenye Wakenya walizaliwa wakaipata. Sisi hatutaki kitu kama hiyo. Hizo nguo za state funeral hizo hatutaki. Hiyo ndio kitu yenye mnafaa ujue, na ukijaribu usijaribu. Hata wakina nini wanajiita wakina Mudavadi, wakina Wetangula, nyinyi ndio mnaona hizi vifo za hao watu zinafanyika, zimeshatoka nini Nyanza, zimeshaanza kuingia Western. Next sijui ni nani ametargetiwa kule Western, hatujui kama ni Sifuna huyu wetu wa ama ni nini Natembeya, hatujui. Sasa hivi viongozi wenye wamebaki, kuweni macho na mtu anajiita William Samoei Ruto. Sasa hii unauliwa, unaambiwa ulikuwa na mwanamke. Ukishamaliza kuuliwa unaambiwa wewe ulikuwa na mwanamke, ulipatikana na mwanamke mahali fulani. Kama si mahali fulani ulikuwa kwa hoteli na mwanamke. Hiyo ndio system yenye iko saa hii. Lakini mtu wa tutam anafikirianga kama kondoo, hajaijua kitu yenye inaendeleanga, yeye anajuanga yenye iko saa hii. Ndio kwa sababu wamechanganyikiwa hao watu wa tutam, hawajielewi. Hao watu ukiwalinganisha na laini ya Airtel tofauti hakuna. Ndio vitu yenye William Samoei Ruto anafanya. Siku moja mimi nataka tu niamuke nisikie William Samoei Ruto pia yeye ameenda tu amekufa. Hiyo siku ni kukula na kukunywa na kusherekea. Juzo ila anaua watu, ila anamaliza watu wengine, aoni kama yeye atakufa. Asante.